The Princess of Radio Mercy Retro Ipareyo, na pia tuko na Gen Z hapa.
Mhm. Anaitwa Bwana Chris Kimani ambaye basi pia yuko ndani ya nyumba na bado tuko na Apostle Daniel.
Aha. Aha.
Iko basi tunamalizia malizia hapa basi mafundisho leo basi kuhusiana na masuala ya courtship.
Aha.
Na Apostle, tulikuwa tumefika pale hatufai kuweza kuwekeza kwa pamoja. Sijui ilikuwa tushamaliza ama tulikuwa tumefika katikati. Kwa sababu tuko na 15 minutes.
Hapo ndio okay, hapo ndio tulikuwa tumesema kwamba usikubali kuwekesha ama kufanya investment katika ile uchumba.
Ndio. Mhm.
Na nimekumbuka pale kuna yule rafiki yetu alikuwa anauliza kama yule pastor alikuwa amechumbiana, maana walifanya harusi kama leo na kesho na siku hiyo hiyo tena akatoka kwenda kuchunga.
Mm. Yes. Yeah.
So pale kulingana na vile ninafahamu,
Yes.
Aha.
kuna ile mambo ya kwamba unaenda mkishamaliza harusi, sasa mnaenda ile outing sasa, lakini huwa inategemea kanisa mnapewa muda gani.
Mhm. Yes. Uh-huh. Ndio.
Maana kumbuka kama sisi tulipewa siku 3 kwa ajili ya kwenda outing, maana sasa mshaoana.
Mhm. Yes.
So pia inategemea mahali ambapo walikuwa, lakini vizuri kwamba kama hujazoea mwenzako, maana ni mara ya kwanza, unafaa ukae na yeye kwanza, kwa sababu na yeye ahisi kwamba hayuko peke yake.
Mm. Yes. Yes. Mhm. Usiende kwa ng'ombe.
Yeah.
Eh.
Kwa hivyo ni vizuri hapo.
Yes.
So katika ile kuwekesha, nimesema kwamba tusikubaliane kwamba uwekeshe kwa mwenzako, kwa sababu itafika mahali ambapo mnaweza mkaachana, na hapo sasa itakuumiza, na mmoja anaweza akaenda na ile investment yote.
Mhm. Ndio. Ndio.
So ni vizuri usikubali kuweka kwa mwenzako.
Mhm.
Kama una invest, invest kama wewe, maana iwapo mtaachana na kama siku ile mtakuja labda mtaungana, basi mnaweza kubaliana sasa mubadilishe mkue kama ni zenu sasa sote, kwa sababu hiyo inakubalika pia kubadilisha.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Yes.
Lakini kabla ya ndoa, kila mtu akue, kama ni gari ananunua, anunue ni gari yake, kama ni shamba atanunua, anunue ni yake.
Mhm. Anunue shamba yake, yes.
Na usiwahi kubali kumlipia school fees kama bado mko kwenye uchumba.
Mm. Yes.
Huyo si mke wako, wala usilipe rent.
Na kulipa rent. Yeah.
Hiyo ndio ile tunasema kwamba usipepe majukumu yake.
Hata saloon.
So hiyo ni majukumu unaenda kuchukua, na hiyo majukumu ni kwenye ndoa.
Sasa utajuaje ataweza kujukumika kama mwanaume?
Sasa si wanasema wewe ni stingy apostle because kuna ile unajua inafuata ile kuwa stingy na sasa sielewe, unajua pia usipopeana unasema huyu jamaa ni stingy.
Mm.
Eh.
Kuna ile mambo na kubeba majukumu, for example, unakuta kwamba huyu mtu utampeleka salon, utamnunulia mavazi, utamlipia school fees, utamlipia nyumba, hiyo ni majukumu.
Ehe. Yes. Ehe. Ndio. Mhm.
Huyo sasa ni mke wa nyumba ama ni
Yes. Ehe. Lakini si girlfriend.
hiyo si girlfriend ama si mchumba sasa.
Mm. Yes.
Hiyo imekuwa sasa ni mke wako.
Lakini utajuaje ataweza kujukumika?
Hivyo ndio hiyo ndio excuse wanatumia, tutajuaje huyu mtu ataweza majukumu?
So na hapo ndio watu wengi wanafanya kutest mwenzao.
Eh? Yes.
Aha.
Sasa nipeleke saloon, akikataa anasema huyu si mtu mzuri.
Ehe. Huyu hawezani na majukumu eh.
Mm.
Hapana.
Nitumie 500 emergency, usipotuma huyu hawezi.
So unakuta ile ni kipimo ambazo hakifai.
Aha.
Yes.
Sababu sasa yule si mume wako, mume wako ndio unaitisha chochote unachotaka.
Ehe. Ndio, ndio. Huyo ni mchumba wako.
Sasa ni mchumba. Kwa hivyo mko hali ya kusomana.
Yes, sio mume. So kuna tofauti ya mume na mchumba.
Maana the moment pia utamuitisha sana, atajua ho, huyu mtu anapenda kutumia fedha vibaya, ama atakuwa ananisumbua.
Yes. Ataona huyu pesa. Yes. Ama tu yeye anataka pesa kutoka kwangu.
Ehe, ama nikikosa, kwa hivyo ataniacha.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo lazima avoid.
Mhm.
Na sisemi kwamba usiwahi msaidia kabisa.
Ndio.
Mhm.
Kuna ile sasa wakati ambapo unaona kabisa huyu mwenzangu kuna kitu kabisa amelemewa.
Amelemewa. Ndio.
Hiyo unafanya kuhiari.
Yes.
Lakini si ile kwa sababu umepepa majukumu yake. Hadi kama ni kulipa nyumba umemlipia leo, sasa uanze kila mwezi unafanya hiyo kumfiria kazi.
Kama ni gasi imeisha. Yes.
Haipaswi kabisa.
Ehe.
Lakini kama leo labda amelemewa na kweli unaona kabisa huyu amelemewa leo hana hiyo uwezo, unaweza ukamsupport kwa siku hiyo, lakini asitarajie tena next month.
Ndio. Ehe. Yes. Mhm.
Kwa hivyo hiyo inakuwa sasa next month inamaanisha umezoea ni kwamba ni mke wako.
Inakuwa mazoea. Apostle, shikilia hapo kwanza. Radio Soto, hello. Ni nzuri sana.
Salama.
Yes, pastor. Ehe.
Nimesalimika sana.
Mhm.
Mhm. Yes.
Mhm.
Mhm. Yes. Ndio. Ehe.
Aha.
Ndio. Ehe.
Ndio. Mhm. Mhm. Yes. Ndio. Yes.
Si mume wake.
Yeah, hapo ndio muhimu, usisitize hapo. Yes. Ehe. Ehe, Masi.
Ehe. Masi anasikia hapa.
Eh, eh. Ndio. Eh. Mm.
Na yenye hakuna.
Yes. Asante Pastor Lawrence.
Amen.
Asante.
Asante sana Pastor Lawrence.
Barikiwa sana mtu wa Mungu.
Pastor Lawrence.
Lakini Kevo, si huyu mume ako na uwezo.
Eh? Hakuna lakini si mambo ya uwezo.
Ameniona, ameona labda pale kwa familia, ameona pale kwa familia.
Wamesema majukumu, si mambo ya familia. Wamesema kuna majukumu ya baba na majukumu ya... Mimi si mume.
Ah,
Ni mtarajia.
Mimi ni potential mume mtarajiwa. Hiyo mambo ingine wachana nayo, eh?
lakini tukisema hivyo, hata Apostle tukisema hivyo,
Ehe.
Hmm?
Ehe.
kuna yule mume ambaye pia anaona huyu mrembo anahitaji usaidizi.
Ehe. Ehe.
Hiyo amesema ni sawa kama inaele,
Ehe.
Hiyo ni sawa, unaweza
Yes.
lakini isiwe mandatory, lazima nikutumie rent, nikulipie,
ukamsupport. Isiwe kila mwezi.
Eh.
ati unaniitisha pesa lazima nikupatie. Hiyo haifai.
Lakini kama ameona anahitaji usaidizi ya masomo, si apewe?
Hiyo si jukumu langu. Hiyo ni jukumu la mzazi. That's why amesema investment hiyo sometimes pia inaleta shida because nimesha invest.
Kama hiyo kupeleka shule, hata
Mhm.
Yes.
kama utamhurumia,
Mm.
Ndio.
usimsupport maana wewe si mzazi wake.
Hata ukimhurumia.
Yes.
Usimpe.
Ai, ai.
Sababu sasa anaweza fika pale ya kabisa.
Usiwae mtu kwa sababu ya huruma pia. Hata apostle pia inafaa muonge sympathy.
Usioe kwa sababu ya kumhurumia.
Ya kumhurumia, yes.
Unajua kuna mtu anaweza mhurumia, hey, juu amefungiwa nyumba wacha nimuoe. Nimeiona kesi hiyo Nairobi.
Mm.
Yes.
Kwa sababu kuna mwana dada mmoja alifungiwa nyumba na kulikuwa na jirani hapo.
Ndio. Yes.
Sasa akasema juu huyu ameshindwa kulipa nyumba na mimi sijaoa, wacha nioe. Aliona wakakaa mwezi mmoja waliachana kwa sababu haikuwa kuoana, ile ilikuwa ni kuhurumiana.
Mhm. Ilikuwa kwa huruma. Yes.
So ni vizuri tu avoid hiyo, na nashukuru Mungu kwa sababu ya huyo mtumishi wa Mungu amechangia pale.
Yes. Ndio.
Mm.
Jambo lingine ambalo tunafaa ku avoid sana ni ugomvi ama kupigana kwenye uchumba.
Mhm. Yes.
Maana kuna watu ambao unakuta bado wanapigana kwenye uchumba.
Ehe.
Ama unakuta mtu anakugombesha, unapigia kelele na bado sio mume wako, na bado sio mke wako.
Yes. Ndio. Mhm.
Lakini bado unakuta kwamba ile kelele anakupigia, alafu unasema kwamba nikiingia kwenye ndoa anaweza acha hii.
Yes. Mhm. Ndio.
Wacha nikwambie hapo ndio utatolewa meno.
Mhm.
Kwa sababu sasa vile amekuonyesha hapo kwa njia kukapra ndoa ya kwamba mko kwa uchumba, lakini bado anaweza kana kwamba anakucontrol, basi ujue kwamba kwa ndoa ndio utaona kifumbi.
Ndio. Yes. Mhm.
So ni vizuri uweze, ukiona mtu ameanza kugombana ama kukutetesha kwenye mahusiano kwa jambo ambalo yes unaweza kuwa umekosea, lakini nafaa kuongeleshe, sio kukutetesa na wala sio kukupiga.
Ndio. Mhm. Yes. Ndio. Mhm.
Unajua kuna mtu ambao unakuta ati mko kwa uchumba, lakini bado anakupiga kwenye uchumba.
Ndio.
So ni vizuri ujiulize, je, akifika kwenye ndoa, maana sasa nitakuwa ni wake.
Haifai. Yes. Mhm.
Kwa hivyo huyo mtu unafaa utoroke kabisa na usimamie police station kama inawezekana.
Ndio. Yes.
So mtu ambayo wa kupigana ama ugomvi ni vizuri uondoke.
Yes. Mhm.
Ndio maana maandiko inasema kwamba Proverbs 21:19 nasema ya kwamba ili kukaa kwenye nyumba ambao ni nyumba ambao nafikiria Masi atatusomea hapo kwa sababu ya muda wetu pia imeenda sana.
Mhm.
So kuliko kukaa kwa mwanamke mgomvi. So ni vizuri ambapo uavoid ugomvi kwenye ndoa, kwenye uchumba, kwa sababu ni makosa.
Ndio. Yes. Mhm.
Na jambo lingine Masi anapotutafutia pale, usilipize kisasi kwa sababu uingie kwenye uchumba ulipize kisasi kwa sababu fulani alikuacha.
Yes.
Sasa unataka kumuonyesha hata wewe unapata mwingine, ama hata wewe unaweza olewa, ama unaweza ya hiyo kusema ninaweza move on.
Ndio. Useme pia mimi naweza move on. Yes. Eh.
So hiyo usifanye hivyo kwa sababu bado hujapona na utaanza kumfananisha na yule mwingine. Sasa akikosea kidogo unasema hata yule ni kama yule mwingine. Sababu sasa ulienda kule sio kwa sababu ulipenda kuenda kuolewa, bali ulienda kwa sababu unataka kulipiza kisasi.
Yes. Ndio.
Naye ajue unaweza olewa, na yeye ajue unaweza oa. Na hiyo inaletanga shida pia sana. Kwa hivyo tu avoid hiyo kulipiza kisasi. Princess, tusome hapo kidogo tu na Tujaribu kuharakisha kwa sababu ya time yetu pale.
Methali 21:19 inasema ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi.
Ehe. Ehe. Unaona hapo sasa. Kwa hivyo hapo mchokozi na mgomvi. Kwa hivyo hata mwanaume anaweza kuwa mchokozi na anaweza kuwa mgomvi pale.
Yes. Mgomvi.
Kwa hivyo unafaa usikubaliane na mtu kama huyo.
Yes.
Kwa hivyo mambo katika uchumba tu avoid kelele na ugomvi na mambo na kupigana pale, kwa sababu haipaswi. Basi kuna mambo ambayo muhimu sana yanapaswa tuyafanye dakika 5 tu na time yetu imeenda sana.
Ndio, tuko sawa, sawa, sawa.
So kuna mambo ambayo katika uchumba pia tunafaa tufanye. So hayo ni yale ambayo tumezungumza hayapaswi tuyafanye.
Ndio.
Kuna yale ambayo tunafaa kufanya. Jambo la kwanza ni maombi. Vile mtumishi wa Bwana pale amesema. Hilo ni jambo la muhimu kabisa. Kwenye uchumba lazima mkuwe watu wa kuomba.
Mtu wa kuomba, mtu wa sala.
Unafunga, unaombea mwenzako, Mungu akufunulie habari zake, yuko aje hapo sasa.
Yes.
Hapo ndio utamfahamu.
Unajua wengine pia mnakutana chakula inaletwa anaanguka tu naye bila kuomba.
Sasa ndio hivyo.
Sasa pia
So ni vizuri kukuwe na maombi pale. Mnapanga kipindi cha maombi.
Yes.
Kama mimi nakumbuka mke wangu tulikuwa tunapanga, tunakuta kila wiki kuna siku ya kutenga maombi.
Yes.
Tunaomba kwa sababu ya hiyo. Maana harusi pia inakuanga na vita, ama katika ile uchumba kuna kuanga na vita. Kuna wenye wanakutaka wakati huo na hawajawahi kutaka siku zingine. Lakini siku ile unatangaza kwamba unataka kuolewa, ndio hata wale wa former wanainukanga.
Ndio wanakuja.
Kwa hivyo katika maombi hapo ndipo utaweza kuwashinda.
Yes.
Kwa hivyo lazima kukuwe na maombi.
Mtu wa maombi.
Ya, jambo lingine tunafaa kufanya ni kufanya uamuzi bora. Uamue kama nitaolewa na captain na umeamua kweli.
Yes.
So lazima ufanye uamuzi bora. Usifanye tu wacha tu niolewe.
Ndio.
Fanya maamuzi.
Kwa sababu miaka imeenda 35.
Sasa wacha nioe tu.
Sasa wacha nianguke huku. Yes.
Hapana, inafaa ufanye maamuzi yaliyo bora. Huyu mtu ananifaa wa kuolewa na yeye. Huyu mtu ananifaa wa kuoa, anaweza akaishi na mimi. So ufanye maamuzi yaliyo bora. Jambo lingine ni lazima ukuwe mtu ambao ni msimamo.
Yes.
Umeamua.
Ndio.
Na katika ile kuamua lazima uwe sasa mtu uko na msimamo. Ya kwamba nimeamua ni captain, nitakaa na yeye.
Ndio.
Nimeamua ni princess, nitakaa na yeye.
Naam.
Si kwamba leo umeamua leo kidogo, kesho tena umetoka nje kidogo. Inahitaji ufanye uamuzi kwa kuwa na msimamo namba ya pili. Jambo lingine ni kwamba ni lazima uweze kusoma mwenzako udhaifu wake. Na ujue katika ile udhaifu unaweza kuhandle aje. Yale ambao yanapaswa kurekebishwa yarekebishiwa hapo kwenye uchumba, na yale ambayo hayawezi yakarekebishwa ufanye ile msimamo na uamuzi kwamba hii weakness yake nitaishi naye. Na kama utaishi naye uachane na mapema. So lazima tuweze kuhandle ile weakness ya ule mtu, na katika ile mambo ya uchumba tusiingie kwanza kwa ndoa ndio tuanze kusema sasa nitavumilia.
Lakini pia Apostle, kuna watu wanaficha, vijana wanasema anaficha white. Anakuwa mzuri sana kwa uchumba. Ikifika pale kwa nyumba, unasema ni huyu ama ni mwingine.
Nimesikia pale mtumishi wa Bwana anasema kwamba paka ni paka tu.
Yes.
So kama ni mzuri ni mzuri, na kama ni mbaya atajitokesha tu.
Ehe. Ndio.
Hauwezi ukakaa kwenye uchumba zaidi ya mwaka moja bado hujamfahamu, na ilhali wewe ni mwombezi. Lazima itajifunua kwako ili ujue ni nani ambao uko na yeye. Kwa hivyo ni vizuri ujue hiyo kwamba utajua udhaifu wake. Na hiyo udhaifu utajua hii nitawezana naye kama sitawezana naye. Kama utaweza kuishi, unajua kuna udhaifu lazima mtu aishi naye. Ni kama tuseme mtu ni mgonjwa.
Sababu hakuna mtu mkamilifu.
Ya, unaweza akaamua ukasema mimi hata kama huyu mtu ni tuseme ako na upungufu wa kimwili mahali, mimi naweza ishi naye. So hiyo ni weakness but una decide kuishi nayo.
Now, yes.
Kuna mtu ambao unakuta yeye haongeangi, hiyo ni weakness yake. So unaamua kwamba unaishi naye. I remember even my wife wakati yeye tuseme kuna jambo ambao unakuta kwamba linatusumbua katika maisha, unakuta kama for example kuna kitu ambao tumekosa na kuna maybe kama tuseme kama rent, wacha nitumie rent. Nakuta landlord anakupress kabisa, anataka rent na una. So yeye vile ana handle weakness yake, yeye anaingianga kwenye maombi. Na mimi siwezi nikaingia kwenye maombi. So hiyo naona na hiyo ni weakness ya kwangu.
Yes, yes.
So mimi wakati huo ninatulia nasikizanga wimbo. Siwezi nikaingia kwenye maombi. So yeye anaingia kwa maombi, analia, akitoka hapo amekuwa ako sawa.
Kwa sawa, yes.
So hiyo kila mtu kuna vile unafaa uelewe weakness yake. So yeye nikijua ameenda hapo sasa kwa maombi, siwezi enda hapo. Maana najua hiyo sasa anaenda kuhandle hiyo yake. So ni vizuri ujue mwenzako ile weakness yake. Jambo lingine muhimu zaidi, ujue familia ya mahali ambapo unaolewa. Ama ujue familia ambapo unaolewa wapi.
Naam.
Unajua kuna mtu anakutana naye Narok na labda mume ako Urunga na wanaenda pale wanaweza kuishi.
Yes. Yeah. Yes.
Ajui huyo mtu anatoka wapi, ajui familia yao. Na ndio unakuta mtu anaenda anakutesa.
Anasema hata nimfanyie nini, hata hakuna mtu ananijua.
Hataenda.
Kwanza akijua kwamba wazazi wako walikufa, atakutesa sana, maana anasema hata hakuna mahali anaenda. La, so ni vizuri ujue yule mchumba ambayo unaenda kuolewa naye ama unaoa kwake ama unaolewa naye, lazima uende kwao ili wazazi wakujue.
Naam. Yes. Ndio.
Maana unaweza kuta hata labda ni dada yako na baba yako labda aliacha huko, ama ukakuta kwamba ni kazini yako.
Yes.
So ni vizuri ukienda kwa wazazi pale ndio mtajulikana.
Yes.
Mtajua huyu ni mtu wa kwangu ama si wa kwangu. Nimeiona mwanaume mmoja ameoa dada yake.
Yes.
So bwana baba yake alikuwa ameoa mke mwingine wakaachana.
Ndio.
Sasa wakaenda wakapatana wale madada na ndugu na wakaoana. So wakati wanaenda kwao wanakuta ni dada yake.
Yes. Mzee anashangaa.
Mzee anashindwa, haya si huyu ni mtoto wangu. Kwa sababu tayari wameoana na tayari wako na watoto, lakini watu wa jamii moja.
Yes.
So kwa sababu hawakuenda kwenye jamii. So ni muhimu zaidi uende kwa jamii ya kina familia ile ambayo unaolewa na ile ambayo unaoa.
As much as tunakutania hapa town, lakini ni vyema.
Ni vizuri tukijuana hapo kwenye town ama kwenye mahali mitaa tumepatana, tuende kwa wazazi ili tujuane kwa zile jamii.
Yes. Yes.
Na unaweza enda kwa jamii kama sasa tuseme princess amekwambia umwende kwao. Kama kuna mtoto pale ameficha hataki ujue, utajulia pale.
Yeah.
Yes.
Lakini kama utaenda, hautajua siri za kwao, hautajua kenye ameficha.
Kweli.
So baadaye ndio unaanza kusema mimi hakuniambia, lakini makosa yalikuwa kwako kwa sababu wewe huko unataka kwenda kwao.
Yes.
Na unakuta kuna mtu ameoa na anakaa muda hata miaka 7, hajaienda kwa kina mke, hajui kwao ni wapi, hawamjui, ati wanaongea tu kwa simu.
Labda alifika tu kwa barabara.
Na inakuwa ni makosa. Kwa hivyo ni vizuri uweze kujua jamii ya pale upande zote ambao mnaoana. Ni vizuri zaidi.
Na hapo Apostle, niulize swali.
Ehe.
Kuna yule mwenye anafaa kuvisit familia ya mwingine wa kwanza, like msichana anafaa kuvisit kwa kina kijana kwanza, ama ni kijana anafaa kuvisit kwa kina msichana kwanza?
Ehe. Okay, swali nzuri. So katika hali hiyo inahitaji mkubaliane. Mtaenda kwa nani?
Ndio.
Like mimi kwanza mke wangu ndiye alikuja, akachua wazazi wa kwangu.
Yes.
Ndiposa mimi nikaenda nikachua wa kwake. So hapo mnakuanga ni ile kukubaliana. Lakini sana sana inapaswa kwamba kama yule ambao anapatikana na nafasi aende kwanza. Na zaidi ni kwamba mwanaume anafaa aende kwa kina mwanadada kwanza ili ajue huyu anaoa ni nani. Ndio yule mwanadada naye akuje aende kwa kina mwanaume. Na asiende peke yake vile tulisema pale awali, aende na mwenzake. Maana kama kanisani kwetu unakuta kwamba utapewa dada mwingine kama we ni mwanadada, muende na yeye. Kama ni mwanaume utapewa mwanaume mwenzako ama kijana mwenzako, muende na yeye. Kwa hivyo lazima kukue pale kuna mtu mnatembea na yeye na hakuna mahali mnakutana mkiwa wawili.
Yes.
Kwa hivyo inakuwa ni vizuri zaidi. Na jambo lingine la muhimu zaidi ni kwamba katika ile mambo ya kuchumbiana, sasa msachumbiana na yale mambo ambayo hamfai kabisa kuacha kulifanya ni ile mambo ya ku understand mwenzako.
Ndio. Yes.
Yaani unaelewa mwenzako.
Yes.
Hiyo ni kitu ambayo ni muhimu zaidi. Nafikiria muda wetu umeisha.
All right.
Captain, muda umesonga, lakini naomba nijibie tu swali moja hapa.
Uliza, Princess.
Maanake ukijaribu kuangalia siku hizi watu wengi wanachumbiana, lakini wanaweka in public.
Ehe.
Wengine wanasema juu nataka nimjue huyu mwanaume zaidi.
Ehe.
Is it okay kuweka labda mpenzi wako in public kama bado hamjaoana?
Oh, swali nzuri kweli.
Wengine wameweka kwa status.
So ni vyema hiyo swali, Princess. Na nataka niseme kwamba haupaswi kumweka kwa status zako ama public because si mume wako na wala si mke wako. Yule ni mtarajiwa. Na kwa sababu ni mtarajiwa, ni kama tuseme wakati viongozi walikuwa wanasimama, hakuandika hapo honorable na ajiposti hapo, aliongojea mpaka wakati alipewa bendera.
Yes.
Kwa hivyo pia kama bado kwenye uchumba, haufai kuweka mwenzako ati hata mmepigwa na yeye picha, sijui mmeshikana hapo, muweke public.
Yes.
It is very wrong.
Mnakunywa yogurt.
Haifai.
Yeah.
Sababu bado si mume wako na mnaweza achana anytime.
Yes.
Hapo lazima tukubaliane hivyo. Kwa hivyo si vyema kukua public ama kuweka picha zake public. Hiyo ni secret. Ni kama mtu akiwa na ujauzito.
Yes.
Hawezi enda akiwa na nasema niko na ujauzito mpaka ionekane yenyewe.
Kweli. Yes.
So the same thing nayo uchumba inafaa ifichwe mpaka siku ile itaonekana yenyewe.
Yes.
Kuonekana sasa ni wakati mumefanya harusi ama mmekubali kuoana. Sasa hapo mke na mume sasa mnaweza mkajiposti vile mnahitaji.
Ama watangaze kwa kanisa. Unajua sisi Katoliki inatangazwa kwa kanisa mara tatu.
Ehe.
Fulani na fulani watakuwa wanafunga ndoa fulani.
Ehe.
Kama uko na kipingamizi, enda ona padri.
Upinge.
Hivyo ndio sasa ndio watu wanajua kumbe fulani na fulani Walikuwa hivi na hivi.
The same pia kwetu kunafanywa hivyo, kunatangazwa mara tatu ndio muweze kuendelea na ile sasa harusi.
Yes. Yes. Ndio.
So mnatangazwa huyu na huyu wako hivyo. Sasa watu wanaanza kusema, oh, kumbe huyu ako na huyu na huyu na huyu.
Yes.
Wale wa kukwazika wanakwazika hapo, wale wa kuleta shida wanaleta na mapema.
Wanaleta. Yes.
So inakuwa ni mzuri. Kwa hivyo tusiposti public before marriage.
Okay.
Naona Mangala anasema hi Captain, salimia Apostle, anasema tunashukuru sana kwa mafundisho mazuri.
Nimesalimika.
So Apostle, sijui next time tutakuwa tunaingia mjadala upi tena.
Sasa next time tutakuwa tunaongelea mambo ya kwenye ndoa sasa.
Sasa tunatoka kwa uchumba.
Maana sasa tumetoka kwa uchumba, tumeingia sasa kwa ndoa.
Yes. Mali kuna wengine wamesema wanataka kutoka na sisi tunataka kuingia.
Yep.
Sasa mlango imekuwa kusukumana. Tumekwama kwa mlango. Tumekwama mlangoni. Kuna wenye wanatoka na kuna wenye wanataka kuingia.
Sasa tunakutana kwa jam.
Sasa kwa jam imeleta jam.
Yeah, so hiyo wiki ijayo Mungu akitujalia atupe neema, tutakuwa tunazungumzia ndoa sasa.
Yes.
Na Mungu atatupea neema.
Na labda Captain, kwa sababu ya muda naona pia umesonga sana
Naam.
Ehe.
na naona tumemalizia hiyo mambo ya courtship, mambo ya yule mtu ambaye unataka kumuoa.
Ehe.
Labda kuna mtu anataka kuchange, anajua ile yote ambaye ni negative umezungumzia, ako naye lakini anataka kuchange juu anataka kuoleka.
Ehe. Ehe.
Is it possible?
Anaweza akachange ama anaweza akabadilisha na akaingia kwenye ndoa.
Mhm. Aha.
Kwa sababu the moment tu umekubali makosa yako, sasa hapo unaweza ukarekebisha.
Aha.
Unajua huwezi rekebisha kama hujakubali makosa.
Kweli.
Kwanza mtu ukubali makosa, kisha anarekebisha. So akisharekebisha, sasa anaweza akaingia kwenye ndoa na atakuwa mzuri.
Alright, asante sana Apostle kwa muda wako na tunashukuru sana kwa mafundisho. Vile vile umesema basi Maulana akiridhia tukutane next week Friday. Lakini I hope kesho huko area. Kesho najua ni Saturday.
Kesho niko lazima nitakuja tukule ng'ombe hiyo, maana tayari iko.
Yes, yes.
So ninapomalizia niage watu wa Mungu, ningependa tu kusalimia mke wangu pale Pastor Elizabeth Nyokabi.
Ndio.
Mungu ambariki kwa sababu ya neema hiyo na kunitia moyo kuja kwenye studio, maana si kawaida.
Yes.
Wakati mwingine unaweza kupewa pressure ambako ukifika kwa studio hakuna kitu unashika.
Mhm.
So Bwana umbariki pale nyumbani na pamoja na my son Gideon.
Kweli kabisa.
Na kuna marafiki huwa wananiteta nikikosa kuwasalimia kama kina Profesa Mwara, ni vizuri asalimike mahali aliko, kina K4 na pamoja na Jose na wengine wengi, ni wengi ambao siwezi nikawasalimia wote.
Ndio. Yes.
Mungu awabariki na watende mambo makubwa, na wasikilizaji wote Mungu awabariki kwa sababu ya kunisikiza.
Ndio. Asante sana Apostle. Thank you so much. Basi mpenzi msikilizaji, wacha tumwage Apostle.
Kuna mtu anahitaji namba, nasikia anasema hivyo.
Okay. Asisahaulike. Ndio.
Yeah, iwapo unaweza kutaka kunifikia, niko hapa London, kanisa ni Maximum Healing Ministry.
Yes.
Namba yangu ya simu unaweza nifikia, tushauriane zaidi, ni 0795 41 0791. Ukipiga hiyo namba ama utume ujumbe, basi tutawasiliana.
Yes.
Ni mimi huwa nachukua hiyo simu na utabarikiwa.
Yes. Okay.
Asante.
Alright, asante sana Apostle. Kwa sasa wacha basi tupige break kidogo, alafu turejea ukiwa unatakia nani mchana mwema, tukimark register wale watu ambao tutakuwa tunakuja kesho. Mimi ndio niko kwa mlango.
Mm.
So.